Uendelezaji wa amani katika nchi yetu ni la kila Mtanzania popote alipo, hata kwa nafasi yake. Pasipokuwa na amani hakuna chochote. Sasa kumekuwa na tatizo la matamko ya viongozi kutoka upande wetu wanasiasa, na kwa sababu chombo chenye mamlaka ya kusimamia uchaguzi ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, malalamiko haya mengi yameelekezewa katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kwa sababu jukumu la ulinzi wa amani katika nchi yetu ni la kila mwananchi, lakini upande wa viongozi wa vyama vya siasa jukumu hili kwao limekuwa ni kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu nyuma wana makundi ya watu. Sasa baada ya kutokea mengi malalamiko ya namna mbalimbali, na kwa sababu yanatukuta sisi wanasiasa wenyewe, yanatugusa, kwa sababu tusingependelea kuona kama ni kweli yale malalamiko, tukaona hapana, kwa nafasi zetu ni lazima tufanye utafiti tupate ukweli juu ya haya yanayolalamikiwa. Ndugu zangu, kama alivyokwisha zungumza katibu mkuu wa AFP, sisi hatukutaka kupeleka taarifa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulihisi kwamba wanaweza wakatengeneza njia ya kutukwepa. Baada ya kutafakari, sisi viongozi wa vyama vitano tukaamua tuvamie tu bila taarifa. Tumefikia makao makuu hapo ya tume. Baada ya kufika pale tukaambiwa mkurugenzi hayupo, yupo godown. Tukasema huko huko. Lakini niipongeze tume hapo, mkurugenzi huyu alitupokea vizuri, kinyume na vile ambavyo sisi tulitegemea, na tukawasilisha yale ambayo kwetu yalikuwa ni kikwazo kwa kutaka kupata ufumbuzi kutoka kwao, tukawa tumefanikiwa kinyume na tulivyotarajia. Na ndio maana tukasema kwamba kiukweli kabisa kwa tume sasa hivi angalau kidogo imejipanga vizuri. Sasa la kwanza tulilotaka tulipate kutoka kwao, tulitaka tujue uhakika wao waliofikia juu ya maandalizi ya daftari la kudumu la wapiga kura. Kweli tukakuta kwamba utaratibu ni mzuri kabisa, na nafikiri mpaka sasa hivi daftari litakuwa limeshakamilika, kwa sababu hatua walizofikia kulikuwa na changamoto zilizokuwa zimejitokeza ambao wanamalizia kuzitatua. Nazo ilikuwa nini? Kulikuwa na matatizo ya waandikishaji hao. Wakitoka katika eneo moja kwenda katika eneo la pili, wanasahau kufuta yale majina waliotoka nayo kule. Sasa hii ikazalisha majina ya watu kutoka katika kata nyingine yakaonekana katika kata zingine. Sasa lazima kulikuwa ifanyike kazi ya kurudisha watu katika maeneo halisi waliojiandikishia, kwa sababu kufanya hivi ni jambo jema. Hakuna mtu atakayeweza kupiga kura nje ya eneo aliyojiandikishia. Kwa hiyo hili tukaliona ni changamoto ya msingi ya wao kuchelewa kidogo. Lakini lingine, mabadiliko ya mipaka. Mabadiliko ya mipaka baada ya kufanyika zoezi la uandikishaji, nalo hili lilikuwa tatizo. Kwa hiyo walikuwa katika process ya kumalizia utaratibu wa kuwarudisha watu, kuona kwamba hawa wanastahili kuwa eneo gani la kupigia kura. Baada ya hapo tukauliza wasiwasi. Kuna maneno yameenea enea kwamba tume wana mpango wa utaratibu wa kuweka vituo hewa. Akasema hapana. Hii ni kwa sababu kutokana na kukosa kufuta majina yakaonekana katika kituo kingine, yanasababisha vituo vingine vionekane havina watu.
Sasa ili vituo vyote vionekane kwamba vina watu, warudishe wale huku walikostahili na hawa waachwe pale wanapostahili. Lakini hata hivyo, orodha za vituo zinatolewa katika vyama vya siasa na kuoneshwa kila maeneo ambayo hivyo vituo vipo. Huo ndio wakati mzuri sasa wa kuuliza kwamba kituo hiki kiko wapi. Kwa hiyo ule hofu kwa vyama vya siasa, kwa Watanzania kwamba heti kutakuwa na vituo hewa, si kweli. Bado tumejipanga vizuri viongozi wa vyama, baada ya kupata ratiba ya vituo, ni jukumu letu kuvikagua kama tuna shaka, na ni lazima tuvikague kwa sababu kuna zoezi la kuweka mawakala wetu mle. Kwa hilo mimi naona kwamba halikuwa tatizo. Lingine ilikuwa kuhusiana na vifaa vya uchaguzi. Kuna kipindi tume walitoa tamko kwamba wana 50% ya vifaa vya uchaguzi ndivyo walivyokuwa wamekamilisha. Yakatoka maneno kidogo na sisi alitutia wasiwasi. Imekuwaje 50% mpaka leo hii? 50% hiyo itapatikana wapi na uchaguzi uko karibu hapo? Kwa kweli nalo tukapata ufumbuzi wake. Ni kwamba waligawanya vifaa vya uchaguzi katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo kama la vizimba, maboksi, wino, hili lilipangwa ni eneo la moja. Eneo la pili uchaguzi, ndugu zangu, ni karatasi za wapiga kura. Huo ndio uchaguzi. Sasa walisema kwamba wana 50%, wakatoa 50 wakaimezesha katika karatasi za kupigia kura. Na hili ni tatizo ambalo limesababishwa na mapingamizi haya, kwa sababu isingewezekana kupeleka idadi ya wagombea zikaandaliwe karatasi za kupigia kura wakati idadi haijakamilika. Kuna watu huku wamewekewa mapingamizi. Hilo limedhihirika kabisa kwa kuwahi karatasi hizi zilizotoka za mifano za kupigia kura upande wa urais, kwa sababu hakukuwa na tatizo hilo. Sasa tume ilikuwa katika utaratibu wa kuangalia mapingamizi ili wakamilishe hilo. Kulikuwa na mapingamizi 18 yaliyofika tume kwa nafasi ya ubunge. 15 yameondolewa. Ni watatu tu ndio walionekana pingamizi zao zilikuwa zinakubalika. Nafasi za udiwani 60, 56 wote wamerudishwa, wanne tu ndio walioanguliwa. Sasa kule katika ubunge wameanguliwa watatu, huku katika 60, kiasi kwamba inaonekana ukiangalia kwa undani hao waliorudishwa wote kutoka katika opposition party ndio wengi wao waliwekewa mapingamizi. Sasa hapo peke yake ukiangalia, jamani, kama kuna haja ya kuilaumu tume pale inapokosea, basi pia kuna wajibu wa kuisapoti pale inapofanya vizuri. Sasa tukitoka katika maeneo hayo, tunarudi katika swala la maandamano. Nao wameelekezewa malalamiko. Jamani, tume haiwajibiki kutoa vibali, ruhusa ya maandamano au kukataza. Sasa mtu kama anakwenda katika kampeni na maandamano yanayomkuta huko, tume haiwajibiki. Au anatoka katika kampeni yanayomkuta huko, kama walikwenda kwa maandamano, tume hawajibiki. Hilo ni jukumu la jeshi la polisi. Yeye hawajibiki kutoa kibali, kuruhusu wala kukataza. Sasa kuna malalamiko mengine, kusema ukweli, wanasiasa tunayapeleka mahali bila hata sababu za msingi. Sasa hii inaweza ikawa viashiria vya kuchochea uvunjifu wa amani katika taifa letu, na hatupendi kuona hilo swala linatokea. Tunafurahi sana, tunategemea sana kuona kwamba uchaguzi wetu unapita na kuiacha nchi yetu inabaki kuwa katika hali yake ya amani na utulivu. Watu waliojiandikisha zaidi ya mara moja nao pia wameelekezewa malalamiko tume kwamba labda Mbona hawachukuliwe action yoyote? Au labda ndio katika mipango ile ya kutaka hawa waje wapige kura? Hapana. Tume wao kazi yao wakishagundua tu kwamba idadi hawa ndio waliojiandikisha zaidi ya mara moja, wao wanapeleka taarifa katika vyombo husika. Sasa hatua za kuchukuliwa, hilo ni swala la jeshi la polisi, sio tume tena. Tume wanabaki kuwa kama mashahidi. Sasa hizi lawama zingine zinakuwa kwa kweli hazifai, tupunguze lawama. Lakini tume nao pia wana wajibu wa kulaumiwa katika maeneo yanayokuja. La kwanza, wafanyakazi hawa wanaowatumia tume, watendaji wa serikali hawa ni kikwazo, na vyama vya siasa mara nyingi sana vimekuwa vikilalamikia hilo. Sasa unakuja kuona hapa, na sasa hata wao wenyewe tume wanakiri hilo, wanaona kuna sababu sasa ya tume iteremke na watendaji wake mpaka chini. Haya mapingamizi tunaosema mpaka yamesababisha kuchelewa kwa karatasi za kupigia kura ni kutokana na wao. Na hii takwimu ya madiwani 60 56 kurudishwa ina maana inaonyesha kabisa kutokuwa na umakini kwa watendaji wa chini. Isingefika kule katika 56 mapingamizi yote yanaonekana kwamba 60 56 yote yanaonekana ni ya kipuuzi. Sasa watu walikuwa wanafanya kazi gani chini? Hawafai.